Mtazamaji, karibu uangalie ushuhuda huu wa kutisha na kusisimua. Msanii maarufu Saladini.
Sasa wakati huu tunakwenda kusikiliza shuhuda. Sikiliza kwa makini kabisa, alafu utaelewa iko nguvu ya Mungu katika kuokoa.
Emmanuel, wana wa Mungu. Dada huyu aliyesimama hapa mbele yenu amekuja kushuhudia matendo makuu ya Mungu, kila ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yake. Huyu dada alikuwa na ana tatizo la pressure, vidonda vya tumbo pamoja na mapepo. Na kilichosababisha mpaka yeye kupata mapepo ni kwamba hapo kabla alikuwa ni mwigizaji, namaanisha ni msanii, na katika kazi yake aliyokuwa akiifanya alikuwa yuko kwenye kipengele cha kuigiza yeye kama jini. Kutokana na kazi hiyo ilimpelekea yeye kuwa na mapepo na matatizo hayo mengine. Na matatizo haya yote mpaka sasa imekaa ni kwa muda wa miaka 10. Kwa hiyo ameteseka katika maeneo mbalimbali kutafuta ufumbuzi wa tatizo, lakini haikuwezekana. Aliendelea kuteseka hivyo hivyo. Lakini baada ya kuja mahali hapa, kanisa ambalo lina nguvu kubwa chini ya mtu wa Mungu Nabii BG Malisa, leo amesimama kushuhudia kwamba mpaka sasa ni mzima, amepona kabisa. Kwa hiyo utakwenda kumsikiliza, ataelezea yeye kwa kirefu zaidi.
Haleluya. Wangapi wanamfahamu huyu katika kazi yake ya usanii? Mnamfahamu kama nani? Mnamfahamu kama nani? Aha. Sasa huyo mliyekuwa mnamuona akiigiza kama jini Saladini kwenye ule mkanda ndiye huyu live, macho uso kwa uso. Yuko hapa sio kama Saladini, lakini yuko hapa kama Sala aliyeokoka.
Amen.
Wangapi wanafahamu vituko alivyokuwa anafanya kwenye ile mkanda? I say, kumbe una washabiki wengi. Haya, sasa hebu tujitambulishe tu jina. Ni kweli kwamba wewe uliyesimama hapa ndiye yule aliyekuwa akiigiza kama jini la kuonekana, kupotea, kula nyama za watu? Ni wewe? Ni kweli?
Ni mimi. Ni kweli nilikuwa nacheza nafasi kama jini. Nafasi hiyo nimeicheza wakati huo nilikuwa naipenda sana. Yaani nikiamka usingizini nahisi kama vile napaa. Na nilikuwa nikiandaliwa kwa ajili ya rekodi, ninavaa uhusika huo ule uhalisia. Yaani najihisi sio mimi tena, ila ninakuwa ni kiumbe tofauti. Na ndio maana katika filamu za kijini ukiangalia Jini Kabula na Jini Shumileta, hakuna anayeweza kumfikia Saladini. Ni kwa sababu yale mapepo yalikuwa yanapanda live. Yalikuwa yakipanda live, vitu ninavyovifanya ni vya tofauti.
Wewe una uwezo wa kunikimbia mimi? Sasa umeumia mguu.
Nisamehe, nimeumia mguu.
Umeumia mguu eh? Subiri nikuonyeshe kazi.
Sasa wapendwa watazamaji mnaoangalia ushuhuda huu kupitia kipindi cha Saa ya Ukombozi na kupitia Ukombozi Television, ni kwamba huyu dada aliyesimama hapa mbele si mgeni katika macho ya watu. Ni mtu maarufu ambaye amejulikana sana katika mji wa Mwanza, katika kanda ya Ziwa, hata katika nchi ya Tanzania, kutokana na uwezo wake aliyokuwa akiutumia katika kuigiza filamu, zile filamu za kimajini. Na yeye alijulikana kama Jini Saladini, na katika filamu zile alikuwa na uwezo wa kupotea, alikuwa na uwezo wa kuonekana ghafla, alikuwa na uwezo wa kutokea mahali ambapo watu hawatarajii na vitu vingi. Lakini kupitia nguvu kubwa ya Mungu, kama neno linavyosema kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea, kumbe dada huyu alikuwa ni mmoja wa watu waliopotea, na ndipo alipokutana na Yesu akamwokoa, na leo hii yuko katika madhabahu hii ya ukombozi akiwa anashuhudia kama mtu halisi aliyeokoka. Kwa hiyo napenda tuambatane pamoja sasa ili tuweze kusikiliza mazungumzo yetu tunapozungumza naye. Dada, wakati ukiigiza ulikuwa unaitwa nani? Jina maarufu?
Wakati nikiigiza, kwanza jina langu kabisa nilikuwa naitwa Ashura. Nilikuwa sijui maana ya wokovu, sijui hata kusali kiukweli. Lakini baada ya kuhangaika na matatizo niliyokuwa nayo, ndio nikaokoka nikapata jina la Sara.
Kwa hiyo wakati ukiwa unaigiza ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Saladini.
Ni nini ambacho kilikuvuta wewe mpaka ukaamua kuigiza, kuwa mwigizaji?
Kuigiza nilikuwa napenda tangu utoto wangu, lakini nafasi niliyokuja kupewa na director wangu aliona kwamba mimi nafaa kuigiza kama jini. Kwa hiyo hiyo nafasi nilianza kuandaliwa tangu mwaka 2003, nitacheza nafasi hiyo na nitaandaliwa kuwa hivyo popote nitakapokwenda. Kwa hiyo nimetembea nchi nyingi, nimeenda Rwanda, Burundi, Kongo mpaka Zambia. Lakini kila ninachokipata sijaona mafanikio yake zaidi ya kuteswa na kuumwa.
Okay. Kwa hiyo ulisikia huo mvuto kutoka utotoni ukatamani kuigiza, kuwa mwigizaji.
Ndio, nilikuwa naigiza tangia niko shule.
Aha. Sasa unasema director ndio alikupanga kuigiza katika nafasi hiyo ya jini.
Ndio.
Labda wewe ulikuwa unajisikiaje unapoigiza kama jini? Ulikuwa unajisikiaje wewe binafsi kama wewe?
Kiukweli nilikuwa nikivaa yale mavazi, nikishapiga makeup zangu, yani nikishajiandaa kabisa, kamera ziko hapo, kila kitu, nikishaambiwa attention, basi ninavaa uhalisia, ninajisikia ni mtu wa tofauti. Kiukweli mpaka mwili unanisimka, siwezi kutamani tena kurudi vile. Nilikuwa nahisi, yani kwanza ninafurahia ile kazi, alafu nilikuwa naona raha kupita kiasi. Kiukweli nilikuwa nafanya vitu vya tofauti. Yani mimi nilikuwa ninafikia hatua ya kula zile nyama. Nikifika nyumbani sitamani kula nyama.
Okay, hapo sasa unanipeleka mahali ninapopahitaji. Katika matukio yanayoonekana kwenye filamu zako kama Saladini, jini hatari. Ili kwanza, swali la kwanza, ilikuwa inawezekanaje au ulikuwa unafanya fanyaje mpaka yanatokea hayo mazingira ya wewe kupotea au kuonekana ghafla mahali?
Ile ilikuwa ni michezo ambayo director ndio alikuwa anaweza akafanya, lakini ile michezo ilikuwa inapewa nguvu na yale majini.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa manake katika uigizaji wako kulikuwa na nguvu inayosukuma nyuma, nguvu ya majini halisi.
Ndio. Kulikuwa kuna nguvu ambayo
yalikuwa inakusukuma kufanya vitu fulani. Na wewe ulikuwa unajua kama una majini halisi ndani?
Kiukweli tangia utoto wangu kuna majini ambayo yalikuwa yananitesa muda mrefu, lakini sikujua kama nina majini mengi. Baada ya kuja mahali hapa nilivyoombewa ndio nikaambiwa nina majini maelfu kwa maelfu, kiasi kwamba hamna pa kukaa, mpaka kwenye kope, kwenye meno, kwenye jicho, kila sehemu yamebanana.
Nasikia hiyo?
Yaani hayana idadi. Sio Sio kusema kama nyie mnasema niko 6, niko 20, sijui 200. Yaani mimi ilikuwa ni maelfu kwa maelfu. Kiasi kwamba nilifikia hatua nimeombewa mpaka nilikata tamaa. Nikasema kwa nini mimi siponi? Lakini namshukuru nabii alinipa moyo akaniambia, wewe una vitu vizito tofauti na watu wengine. Basi jipe moyo, kama unavyoona huu ukuta huwezi kuuvunja kwa siku moja, inabidi uendelee. Basi nilikaza buti.
Unasikia? Yaani zaidi ya kuigiza kama jini moja Saladini, lakini alikuwa na majini ya kikweli kweli mengi zaidi ya 1000. Kwamba kila kiungo chake kilikuwa kinakaliwa na jini. Kwenye kope kuna majini yalikuwa yanakaa, kwenye macho kulikuwa na majini yanakaa, kwenye meno kulikuwa na majini yanakaa. Unajua majini ni roho. Kwa hiyo kuna watu wanashangaa, majini 1000 yalikuwa yanakaaje kwenye kope? Majini 1000 yanaweza kukaa kwenye ncha ya sindano kama uelewi, kwa sababu zile ni roho tu zinajibana pale. Kwa hiyo sasa katika maisha yako ya usanii ukitumiwa na majini kuigiza, labda kwa upande wa madhara, madhara gani ambayo ulipata na ulikutana nayo katika maisha yako?
Kiukweli mchungaji, nimeteseka sana.
Umeteseka.
Sijui nianzie wapi kueleza, kwa sababu nikianza kuhadisia kutakuwa kuna episode. Yaani itakuwa ni kama, yani nitapewa sijui mwezi mzima nielezee, lakini napenda kueleza kwa kifupi kwamba mimi nimeteseka na hayo magonjwa, japokuwa yalikuwa ananitumia ananipa pesa, lakini sioni zinapoenda. Nimepata umaarufu mkubwa sana. Mimi ni msanii mkubwa sana hapa Mwanza, ndio msanii wa kike ambaye nashikilia kanda hii ya Ziwa. Lakini sikuweza kupata mafanikio. Nimetembea nchi nyingi sana, lakini pesa ninazozipata ni kwa ajili ya kwa waganga.
Kwenda kwa waganga.
Nimeteseka sana hospitali, nilikuwa na pressure, vidonda vya tumbo, sijui bandama limevimba, mara naambiwa ini limeharibika. Nilikuwa nikitapika damu hapa, kile kindoo cha lita 3 kile cha Sadolini kinajaa, napoteza fahamu.
Sadolini. Damu.
Damu hiyo kwa mwezi. Yaani kwa mwezi ikaenda ikaenda inapungua, ikafikia kwa mwaka mara moja, ikawa hivyo. Mimi ni mateso. Kwa hiyo ikafikia hatua nikachoka hospitali, nikaanza kwa waganga. Matatizo yakawa yanajirudia ni mengi, mimba zinaharibika, inafikia na hatua nilienda kwa mganga, aliniambia mpaka nikaoge makaburini. Nifikia hatua nikalala makaburini, nikaoshwa, nikavua zile nguo nikaziacha pale Makaburini.
Pale makaburini. Makaburi ya wapi?
Makaburi yalikuwa ya Mkuyuni huko.
Mkuyuni huko. Kwa hiyo ni madhara mengi ambayo umeyapata ukiwa katika hiyo hali ya uigizaji.
Yaani ni madhara mengi kiasi kwamba hata waganga sijui idadi yake. Ina maana kama ni kujenga majumba ningekuwa nimejenga kifahari sana. Mimi sikutakiwa kuwa na maisha kama haya. Yaani haya maisha yamekuja from nowhere, yaani hata sijui ni kwa sababu gani, kutokana na matatizo kama haya.
Kutokana na matatizo haya ya majini.
Ndio.
Kwa pamoja na kukupa umaarufu mkubwa, lakini hayakukuacha uwe na afya nzuri, hayakukuacha umiliki fedha, uwe na maisha mazuri.
Ndio.
Sasa ni nini ambacho kilikuvuta mpaka ukafikia hatua ya kumtafuta Mungu, ukaja kanisa la Ukombozi, ukaokoka, ukaombewa, na leo hii umesimama hapa kwa muda mrefu ukiwa jasiri kabisa ndani ya kanisa la Ukombozi bila kurudi nyuma? Ni kitu gani?
Kwanza kabisa sikuishia mganga mmoja wala wawili. Mtumishi, ulikuwa ukiniona nimetoka kwa mganga, maana wanapika zile nyungu. Sijui kuna watu wametembea kwa waganga wanajua. Nilipikwa nyungu kiasi kwamba hizi sura ilibadilika. Nilikuja kama vile msukule nyumbani mpaka watu walinishangaa. Kwa hiyo nimeteseka kwa waganga kwa muda mrefu. Ilipofikia hatua sasa nimechoka, nikijiangalia kwenye kioo namna hii, nikasema hapana, bora nife. Lakini nikajiuliza kwa nini nife? Na nimesikia kuna makanisa mengi yanaponya. Nikaamua kuanza kuuliza, jamani, nasikia kuna makanisa yanaponya, lakini mimi sijui na sijawahi kwenda kanisani. Hebu niambieni ni kanisa gani? Wakaniambia kuna kanisa fulani hivi, nikaenda. Lakini nilipofika lile kanisa baada ya kuombewa, wakawa wanamtaja yule ndio Mungu. Asikufurahiwa kwa kweli. Mimi nikasema hapana. Mungu sijui ana nani na mimi nikiwemo. Ina maana najiunganisha, nikasema hapana.
Ukatoka huko.
Nikatoka. Nikarudi nikaendelea kuuliza, jamani, hamna kanisa ambalo linaombea kabisa lina nguvu? Wakaniambia kule Mchungwani kwa Malisa.
Ni ndio wapi? Wakaniambia panda gari za Nyashana. Ukifika Nyashana we ulizia tu utafika. Basi niliingia hapa, niliombewa, lakini kwa sababu imani yangu ilikuwa chini na nilikuwa lengo langu ni kwa maneno ambayo nakuwa nayasikia, nikawa nasema mimi si ni msanii au wanaosema mimi sina, mimi nina macho na mdomo na masikio, kile wanachokisema mpaka nikakishuhudie. Kwa hiyo nikaja nikiwa na maana kwamba nabii hata akisema fumba macho, mimi sitafumba, tafanya hivi,
Utafumba nusu mlingoti.
tafumba nusu nusu, kwa sababu mimi ni msanii, siwezi kudanganywa kitu. Na maana hata kama atakuwa anafanya kitu, mimi sitakuwa naibia, naangalia. Kwa hiyo niliendelea hivyo. Nabii alikuwa akisema fumba macho usiniangalie, basi mimi naibia, nafumba kidogo. Kwa hiyo niliendelea hivyo, nikaja nikagundua kumbe mbona anatumia Biblia kama ninavyotaka.
Unamwangalia yeye.
Mimi nitaka atumie neno la Mungu kwenye Biblia, alafu hilo neno ndio litakaloniponya. Kwa hiyo ndivyo nilivyokuta alikuwa anafundisha neno na anakuambia kabisa shika kalamu na daftari ili nisikudanganye, na usome kile kipengele ninachosoma kama kilivyoandikwa, na ndivyo nakikuta hivyo hivyo. Nikasema huyu ndio mtu wa Mungu.
Safi sana. Kwa hiyo sasa katika hatua zako za kwanza za kufunguliwa hapa kanisani, nini kilichotokea?
Nilianza kufunguliwa yani taratibu sana kiukweli, kwa sababu nilikuwa na mizigo mizito ambayo kwa mtu mwingine hana. Yaani kwa hapa kanisani mimi naona hakuna. Sababu yale ilikuwa ni maelfu kwa maelfu, yani hayana idadi. Yalikuwa akiulizwa anasema sisi hatuna idadi, ni maelfu kwa maelfu. Yaani hakuna sehemu ambayo tumekaa, hakuna sehemu ambayo tujakaa. Kwa hiyo alikaa mpaka sehemu za siri. Kiukweli mtumishi, mimi katika maisha yangu ya miaka 10 sikuwahi kusikia yani starehe yoyote ya tendo la ndoa. Kwa hiyo maisha yangu hata kama nilikuwa nikijaribu ni maumivu makali sana yani. Na baada ya hapo ni uvimbe wa hatari.
Kwa sababu ya kumilikiwa na hayo majini.
Ndio.
I say. Sawa, kwa hiyo kaanza kufunguliwa taratibu hatua kwa hatua.
Yaani nilianza kufunguliwa taratibu. Baada ya hapo nikajiuliza mbona mimi siponi, wengine wanakuja wanashuhudia? Au mimi nina matatizo gani? Ndio nikamuuliza nabii. Nabii akaniambia utafunguliwa taratibu. Kwa hiyo kila jambo lina wakati wake.
Sawa kabisa.
Nimeendelea kufunguliwa taratibu. Nilikuwa kuna watu walikuwa wakitapika hapa, mimi nasema au wanajilazimisha, mimi mbona sitapiki? Lakini ilifikia hatua mimi pia nilitapika. Nikajiuliza, kumbe ni ukweli. Maana nilikuwa najizuia, nikisikia kichefuchefu najizuia.
Okay. Kwa sababu wewe ni msanii, ni mwigizaji, ulikuwa ukiona watu wanatapika hapo unajua ni wale wale wanaigiza kama unavyofanya.
Ni wale wale wanajifanyisha wanatapika.
Sasa nikuulize swali lingine kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji, kwamba baada ya kuwa umeendelea kufunguliwa, kuna siku ambayo uliwahi katika hizi siku za kufunguliwa kwako, kuna siku uliwahi kufunguliwa ukalipuka, mapepo yakaongea, yakafanya fujo na nini labda?
Ndio. Nakumbuka ni mara nyingi. Tena nawashukuru sana watumishi, wana moyo, wanajituma.
Kwa hiyo uliwahi kufunguliwa namna hiyo.
Kwa kweli nifunguliwa hata siku hiyo.
Sasa swali langu linalofuata ni hili. Unawezaje kuilinganisha nguvu ya Mungu mahali hapa ambayo ilikufungua na ile nguvu ambayo ulikuwa unaiigiza kule, na wakati mwingine inaonekana kabisa ikifanya kazi kwa yale majini? Ukipima hizi nguvu mbili unaonaje?
Kiukweli sikujua kama kweli kuna Mungu kwenye makanisa. Kwa sababu mimi nilikuwa Muislamu, nilikuwa najua ukiugua sana umerogwa au umetupiwa majini, unaenda kwa ustazi anakuandikia makombe, unakunywa unapona, unasomewa albadili unapona. Kwa hiyo kwenye makanisa sikujua mpaka baadaye nilivyokuja kuambiwa kwamba makanisa pia yanaponya.
Kwa hiyo ulipokuja hapa, nauliza kwenye kanisa la Ukombozi, ukaiona nguvu ya Mungu jinsi ilivyokuwa inakugusa inakufungua, ukilinganisha na jinsi ambavyo mlikuwa mkiigiza kule majini yanavyofanya kazi, unaonaje?
Kiukweli nguvu ya Mungu haishindwi kitu. Yale pamoja na kuwa yanafanya, lakini yanafikia hatua yanashindwa. Lakini nguvu ya Mungu iko pale pale. Mungu hashindwi na jambo.
Nguvu ya Mungu iko pale, haishindwi,
Yaani ana uwezo wa kukudanganya. Sisi ni mizimu, tunakulinda, we ni mjukuu wetu, sijui nini. Lakini baadaye anakutesa sana.
anakutesa.
Swali lingine tukielekea sasa kumalizia ushuhuda huu. Tangu umeamua kuokoka na kuja kanisani, unaiona tofauti, kuna tofauti yoyote kati ya sasa ukiwa katika wokovu na kabla hujaokoka? Kuna tofauti yoyote katika maisha kwamba labda una amani au bado hauna amani kama zamani, au ulikuwa hivi na sasa bado unaendelea vile vile, au umebadilika? Unaonaje, kuna tofauti?
Kiukweli namshukuru Mungu nina amani. Jambo la kwanza kabisa nilikuwa sina amani, yani moyo wangu, yani hata kiukweli hata kama neno la kuchekesha mimi nilikuwa siwezi kucheka, labda nijilazimishe tu nitabasamu tu. Lakini moyo ulikuwa unaumia siku hadi siku, nilikuwa sina amani. Lakini cha ajabu, kwanza nilipokanyaga tu hapa nilipata amani ya ajabu ambayo sikuitegemea katika maisha yangu.
Amani ya ajabu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, ni kwamba dada huyu pamoja na umaarufu aliokuwa nao, pamoja na jinsi alivyokuwa akicheza na kuigiza katika filamu, lakini hakuwahi kuwa na amani kama anavyokiri. Alifanya yote lakini hakuwa na amani kabisa. Na amani ya kweli amekuja kuipata baada ya kuingia katika wokovu na hasa katika kanisa la Ukombozi. Kwa hiyo hii ni taarifa wazi kwamba kumbe unaweza ukafanya mambo mengi sana ya kuwafurahisha wanadamu, lakini wewe mwenyewe ukawa bado uko katika mateso. Tuendelee na mazungumzo. Swali la mwisho sasa. Kuna wasanii wengi wa mfano wako, wengine ni waigizaji, wengine ni wasanii tu katika tathnia tofauti tofauti. Wewe una ujumbe gani kwao? Maana wewe ulikuwa katika kundi lile ukiigiza na umaarufu mkubwa, lakini hukuwa na Yesu, hukuwa umeokoka, ulikuwa na mateso chungu nzima, lakini sasa umeokoka. Ujumbe wako kwa ndugu zako uliowaacha kule nje?
Kiukweli na washauri, dini haitakupeleka mbinguni. Jamani ndugu zangu wa kule nilikotoka, kwa sababu nina vita mpaka sasa. Wako wanaonifuata mpaka wanalia, wapo wazee wananifuata mpaka wanapiga magoti wanalia, wanasema tukurudishe katika dini yako. Lakini dini ile isiyokuwa na faida kwako itakusaidia nini jamani?
Dini isiyo na faida kwako itakusaidia nini?
Mimi niliwauliza kitu kimoja. Kama kweli kuna uwezekano wa kurudi mimi nyuma, halafu nipige magoti nimuombe Mungu na anijibu, hebu nipeni hizo haya, mimi nitarudi. Lakini kama hakuna haya yoyote ya kusimamia, siwezi kurudi kiukweli. Wakaniambia hivi, kwa nini usife kwenye dini yako?
Ufe tu ukiwa kwenye dini yako
Yaani ufe tu kwenye dini yako
bila wokovu. Ukawakatalia.
Kiukweli niliwakatalia, mimi sio mujahidina wa kujilipua mabomu. Mimi nitakufa kwa siku zangu.
Safi sana. Sasa hawa wasanii nataka upeleke ujumbe kwa wasanii. Kuna wasanii ambao ni wasanii lakini hawana Yesu, hawajaokoka na wana maisha magumu na mateso mbalimbali, japokuwa wanapita katika starehe na kila na mambo mbalimbali, lakini hawajaokoka bado. Wako kule wamefungwa kwenye giza. Una ujumbe gani kwao wasanii?
Wasanii ambao hawajaokoka ni wengi ambao hawajamjua Mungu.
Watu maarufu.
Mimi ningependa kupitia mimi miujiza niliyokuwa nikiifanya na wengi wanaishuhudia, wameangalia Saladini mpaka namba 4. Ninavunja viuno vya watu. Ninakata miguu. Ninakula utumbo wa watu.
Nilikuwa nafanya mambo ya tofauti, nilikuwa natokea mahali popote, nilikuwa naweza kumbadilisha kiumbe kuwa, yani binadamu kuwa kiumbe cha ajabu, naweza kumbadilisha binadamu kuwa mbuzi.
Sitaweza kukusamehe.
Yote hayo nimetoka, lakini hakuna faida. Kwa nini msije kwa Yesu akawasaidia jamani?
Nyie wasanii mnasikia ujumbe wa Saladini aliyeokoka. Hayo mnayoyafanya yote hayajawapa faida. Kwa nini msitoke huko mkaja huku Ukombozi ambako yeye amekuja na akapata msaada? Mnafanya nini huko? Umaarufu wenu hautawasaidia.
Umaarufu yani bila afya nzuri, bila Mungu hautakusaidia. Mimi nilikuwa simjui Mungu, lakini nilitembea nchi nyingi bila mafanikio. Nimefanya show nyingi sana, pamoja na kuwa watu walikuwa wanajaa.
Anafanya show watu wanajaa.
Watu walikuwa wanajaa. Mapokezi yangu mimi nafikiri sijui labda yanakaribia Kikwete, lakini sioni faida. Ndipo nilipoamua kumkimbilia Mungu. Labda pesa ya Mungu inakaa. Ni kweli pesa ya Mungu inakaa, japokuwa ni kidogo. Ninaweza kuwa sina hela, lakini nina shilingi 5,000, nitakula, silali njaa. Lakini ile pesa ya shetani huwa nikiishika sijui hata ilipoenda.
Inatawanyika tu, inaisha.
Yaani inatawanyika tu. Njooni kwa Yesu, kila kitu kinawezekana.
Njooni kwa Yesu. Wasanii wote, yote yanawezekana kwa Yesu. Yote. Kwa hiyo unajisikia sasa kwa Yesu umetulia, una amani.
Yaani kwa Yesu nimetulia, nina amani. Japokuwa vita huwezi kuikimbia. Nilifikia hatua nikasema sasa hizi vita zinazonifuata labda nikimbie, nihame mji, nikakae labda hata mkoa tofauti. Niliwaza hivyo mpaka nilimwambia mchungaji Tetemeko, nawaza hizi vita zinazonifuata labda nikimbie nikakae kanisani Arusha au Dar es Salaam. Akaniambia vita haiwezi kuikimbia. Jamani, pamoja na wokovu unatakiwa usimame.
Usimame.
Kama alivyosema mchungaji. Yaani usifikirie kwamba si fulani hajanifuatilia basi mimi naacha kanisa. Hiyo ni hasara yako. Ni hasara yako wewe, wala sio yule anayekufuatilia.
Ni hasara yako.
Mimi sikuweza kufuatiliwa kwa sababu nilikuwa na upinzani mkubwa sana. Hayo mapepo yalikuwa yanazuia watu wasinifuatilie. Yalikuwa yanawapiga watu wasinifuatilie. Ilifikia hatua nilisimama mimi kama mimi. Nilijifunza kuomba kupitia vitabu. Nilijifunza kusali kupitia vitabu. Na niling'ang'ana kuja kanisani pasipo kushurutishwa. Nilijua mimi ndo mwenye shida, lakini wewe una shida, unataka ufatwe, uambiwe twende kanisani, nauli hii hapa nitakulipia. Wewe kweli una shida? Ni kweli una shida wewe?
Sema nao. Sema nao.
Mimi najua kama una mateso makubwa, ni wewe ndo utajituma. Nakumbuka tumeteseka kwa waganga. Watu tulikuwa tukikutana kwa waganga tunaambizana, jamani hapa vipi? Ah, kuna mganga mwingine sehemu fulani. Unakwenda unatoa nauli yako hata iwe wapi. Maombezi ni bure jamani. Hebu fikirieni, watumishi wanajitoa, wanakesha, hawali, wanafunga kwa ajili yetu, wanaumia kwa ajili yetu, nabii anaumia kwa ajili yetu, alafu tunashindwa kujitoa nauli tu jamani.
Huo ujumbe ni mzito sana, umefika huo.
Hebu amueni, amua sasa kusimama katika hili kanisa. Hili kanisa lina neema sana. Hili kanisa lina nguvu sana.
Hubiri.
Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa.
Hubiri.
Jamani, ulivyoingia hautatoka ulivyoingia. Mimi nakwambia, hata kama umeona haujapona, umeona haujafanikiwa, lakini amini iko siku yako. Kila mtu ana siku yake.
Kila mtu ana siku yake.
Mimi hapa nina muda mrefu, lakini siwezi kukata tamaa.
Huo ni ujumbe.
Nilisema Mungu yuko hapa, lazima ataonekana kwangu.
Yes.
Kama ameonekana kwa mtu mwingine, na mimi lazima ataonekana.
Yes.
Kwa nini Mungu aniache? Mungu hana ubaguzi.
Amina. Hallelujah.
Kwa hiyo nawaambieni wageni, msisikie maneno ya pembeni. Ziba masikio, fanya kile unachokijua wewe. Ukiambiwa Jumatatu rudi, njoo. Ukiambiwa nunua vitabu, nunua. Vitabu pia vinafungua.
Amina.
Vitabu pia vinafungua. Ukiomba, ukisoma kile kitabu cha Jifungue Mwenyewe, unafunguliwa hata ukiwa nyumbani jamani.
Ujumbe uliotoa ni mzito sana. Naamini wasanii wamesikia kule waliko, watu maarufu wamesikia, na pia hata hao wa kanisani pia wamesikia umuhimu wa kulipa gharama kwa ajili ya Kristo.
Amina. Amina. Amina.
Anasema kwa waganga walikuwa wanatoa fedha nyingi. Ukisikia mganga yuko Kigoma unakwenda, ukisikia yuko Sumbawanga unauza vitu unaenda. Lakini kuja kanisani watu wanataka mpaka wapelekewe magari mtaani kwao. Ni ajabu sana. Unahitaji lakini unataka kuwa na. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kwa sasa unaitwa nani?
Kwa sasa naitwa Sara Rashidi.
Sara Rashidi.
Japokuwa jina lile halijafa, lakini lile ni jina la kazi tu. Tulitumia kama jina la kazi, lakini sio jina langu kamili. Jina langu kamili naitwa Sara.
Sara, na umebatizwa
Ndio, na nimebatizwa mwaka 2012 kwenye kanisa hili la Ukombozi, kanisa lenye nguvu, kanisa lenye upako.
kwenye kanisa hili.
Mungu ndio yuko hapa.
Amen.
Mungu anaonekana kwa macho jamani, wasiokuwa na macho ya rohoni muombeni Mungu awaonyeshe,
Awatoe giza hapa hivi, mwanze kuona.
awatoe giza la usoni.
Mungu akubariki sana, ushuhuda wako ni mzuri. Ubarikiwe sana. Mpaka kwenye internet tutarusha ili waone nguvu kubwa ya Mungu inayofanya kazi.